Wewe Elizani, rudi.
Mkuu, ungeniacha nikawapakia la mkongo kwanza hawa watoto wadogo sana.
Ngoja kwanza nicheke. Kunguni kama wewe unataka kubishana na mimi? At least leo ungekuwa mrefu kidogo ningeweza kustuka, lakini ufupi wako kidonge cha pumu ukanisumbua mimi.
Hapana, hii haijakaa sawa kabisa. Tulikubaliana wakati ukifika tutapewa hicho kibuyu. Leo lazima tuondoke na hicho kibuyu.
Kelele wewe. Kibuyu unakijua kibuyu wewe? Kaza mtoto wa kike utakuja kula miti.
Mkuu, mbona tunawachelewesha hawa? Ungenipata dakika kidogo nikaonyesha kazi. Hawa watoto wadogo sana.
Afu wewe kifutu vipi wewe? Hivi unajua mimi na hasira na wewe fuara wewe. Ipo siku, yani ipo siku wewe nitakuwa naimba wimbo wa namvuta geto na mpaka bruto na mjigijigi, nitakuwa na wewe ipo siku. One day yes.
Jamani, hapa hatujaijia ugomvi. Hapa tumekuja kwa makubaliano tena na amani. Sisi kama wachawi, mnakumbuka kwamba tulishawahi kukubaliana kwamba hicho kibuyu cha asali mkae nacho, lakini kwa makubaliano yetu, kama mnakumbuka, muda umeshaisha. Hivyo basi tulichokuwa tunakihitaji hapa, tunahitaji mtupe kibuyu nasi tukimiliki. Kwa sasa muda wenu umekwisha wa kukaa na hicho kibuyu cha asali.
Nisikilize wewe. Shida ni hiki kibuyu. Nitakupa pale nitakapoamua mimi, lakini sio unavyotaka wewe kila rahisi. Kama unaona kazi rahisi kutoa hiki kibuyu, chola chini hata suluhu tuchimbue. Alafu kama unataka iwe vita, naiweza. Kikosi changu kiko vizuri, hamtushindi sisi kunguni wadogo wadogo.
Kweli mkuu, mimi na hasira na hili likifutu hili. Sura kama uji uliolala siku mbili. Wewe ndo unanipa mawazo mimi. Yaani ikitokea chochote vita ikaamka hapa na minyana na wewe kwa sababu wewe ndo naona nakuweza kabisa wewe. Wewe ndo size yako. Takufyonyogora hautaamini. Na kwa taarifa yako kibuyu hamkipati. Tunakifanyia mazoezi sasa hivi. Unasikia Ahmed Ally anataka nani wachawi wa kwenda naye nani Simba Day. Sisi tunafanya mazoezi hii hapa aje atukodi. Nyie hamtutakii mema. Mafuara ni nyinyi.
Jeshi langu mlisikia alivyosema? Kivyovyote tuko tayari. Tunasubiri mapinzani sasa.
Mkuu, hii sio sawa. Tulikubaliana leo tunaondoka na kibuyu. Kwani umeacha umeondoka kizembe? Hii sio sawa kabisa.
Mkuu, ungejua ninavyowatamani wale. Kwanza ana nyashi, ungeniacha kidogo. Niacha mkuu.
Ulivyofanya sio sawa.
Tulieni. Mambo yanaenda taratibu. Mmenielewa? Wala msiwe na haraka. Tunaweza tukaondoka.
Wewe vipi wewe? Kwa nini tusitumie uchawi?
Hapana. Hicho kibuyu mtaturudishia. Nyinyi mnafanya mnalinga na hicho kibuyu chetu. Hicho kibuyu lazima tutakipata. Hapa nataka tupigane nyama kwa nyama.
Wewe si mchawi na mimi si mchawi. Hapa lazima tuonyeshe nguvu zetu.
Hicho kitu hakiwezekani kabisa kwangu.
Inawezekana.
Hapa tunapigana nyama kwa nyama.
Sasa ngoja nikuonyeshe show.
Nionyeshe.
Afu umemuoga. Una bahati. Leo ningekudonoa hicho kinyangara chako, mshenzi mkubwa wewe.
Kwa nini unanifuatilia wakati kikao kimeshaisha?
Wewe fiatu nini wewe? Kikao kimeisha kwenu. Mimi bado game bado mbichi. Dadeki. Yaani wewe unaniaibisha pale kwa watu. Unataka nisamee tu niache. Nani kasema hivyo? Wewe fala nini? Hapa lazima kichimbike. So umesema una nguvu pale. Hujatosheka ulivyonitukana kwamba mimi na kitambi mbele ya mademu. Kwamba mimi na kitambi, si ndio? Au ni six pack hizi? Two pack. Wewe fiatu wewe. Yaani wewe nitakuja nikuonyeshe kwamba mimi nimeshindikana. Sasa nakuchabanga live live ukiona. Hakikisha unatoa vitu vyako vyote ulivyo navyo na mimi nitoe vyangu. Tuone nani mwamba. Kudadeki. Toa vitu.
Subiri, kuna mtu anakuja.
Hizo ni janja janja za kukimbia vita. Mtu anapita, mtu gani apite? Oya we, toa vitu. Yaani hapa lazima tu nikuchabanga hata nikubakize pua. Pua ndo ibaki hapa. Vingine vyote visambaratike. Kweli mtu anapita una bahati.
Kaka, sasa ndo nini hivi?
Kuhusu nini?
Hayo mafuta ulijipaka hapo mdomoni. Yaani unapaka mafuta kama mtoto wa kike. Hata uchanaji wako wa nywele hauko sawa, yani unachana nywele kama mtoto wa kike vile kaka, nini iko?
Wewe usinichanganye. Mimi najua kila mtu ana lifestyle yake. Hii ni lifestyle yangu, we mwenyewe una lifestyle yako. Kwa hiyo tusiingiliane tu kwenye majukumu. Sawa, fuata yako. Kwa sababu mimi ninavyojua wewe unapenda sana kucheza pool table, ndo lifestyle yako. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninavyojiweka hivi ndo ninavyopenda. Kwa hiyo tusifuatiliane.
Ah, kaka sio kihivyo bana. Yaani unapaka mafuta kama mtoto wa kike. Alafu kaka unavyoonekana kama una blesi wauni vile, sikuelewi ujue.
Wewe hivi mimi ndo ninavyotaka niwe. We vipi? Alafu nisikilize nikwambie, mimi si blesi wauni, sawa? Mimi mwenyewe mwanaume vile vile. He, mimi na demu wewe. We vipi? Alafu ukinizingua nitakuja kupiga ngumi. Nitakupiga ngumi wewe. Shauri lako.
Kaka. Yaani isitoshe unaniambia utanipiga mingumi hivi kaka? Kweli hivi?
Inakuwaje mkuu umekubali kirahisi rahisi hivi wameenda na kile kibuyu? Mimi nitaka niwapelekee moto. Inakuwaje tena mkuu na watetea? Isitoshe nakutana na yule mwenye kitambi anaanza kunitishia. Ananitishia maneno hivi ananiweza mimi? Ni kwa heshima yako tu mkuu. Hebu niruhusu basi mimi nikakifuata hicho kibuyu. Kwa sababu sio kawaida. Muda wa kukaa nacho wenyewe umeshaisha, umeshakwisha. Kwa nini unaendelea kung'ang'ania? Hebu niruhusu basi mimi niende nikakichukua hicho kibuyu. Kama wewe umeshindwa mkuu.
Hivi unatoa wapi mamlaka kutaka kuniendesha mimi? Unanitukana? Yaani unanipanikia mimi? Mimi na wewe nani mkuu?
Hapana mkuu. Ni kwa vile mimi naona tunanyimwa haki yetu ya msingi. Kwa sababu kile kibuyu zamu ya kukaa nacho wenyewe kimekwisha. Ni zamu ya kukaa nacho sisi. Hasa we mkuu unawaachia tu. Mimi ndo maana nimeamua wewe unipe ruhusa nikakifuate mwenyewe.
Nisikilize nikwambie. Mimi nimependa ujasiri uliokuwa nao. Unadhani ni kirahisi rahisi tu kuchukua hicho kibuyu cha asali eh? Unadhani ni kirahisi rahisi tu? Unadhani kwamba hawa watu ni wa mchezo mchezo? Ni kweli tuna haki nacho kwa sasa hivi hicho kibuyu cha asali. Lakini sasa Sio kuja tu kirahisi rahisi kama wewe hivi unavyochukulia. Una nguvu ndogo sana ambazo wewe ulizonazo za kusema kwenda kwamba ukapambane na hawa watu. Si unanielewa?
Wewe unataka mimi nikunjaje ngumi wewe? Ndiyo mimi nakunja ngumi nitakupiga. Wewe naomba usinifuatilie tena, naomba uniache kabisa. He, ndio maana hapa mimi nyumbani sitakagi kelele na mtu yeyote. Naomba uniache.
Haya nyie kulikoni? Yaani tokea huko nasikia makelele nyie tu watu wawili. Haya kuna nini? Haya naye Kazuzumbwi. Nini shida mdomo mbona melemele?
He. We dada nawe, kwanza kabla ya huu mdomo wangu melemele. He, wewe naye vipi na hilo joho namna hiyo kama askofu kapoteza fimbo?
Wewe ni dada yangu shida kufanya kazi. Nisikilizeni nyie. Yaani huko nilipotoka nimevurugwa. Yaani wangu amenichanganya. Kwa hiyo watu wawili sitaki mniharibu tena akili yangu. Sawa? Wewe unaamua kujipaka hiyo mishedo yako, sijui milipostiki yako. Endelea babangu.
He, huyu dada naye yule ana kisirani gani? Unamuelewa dadako wewe?
Kaka si unaona? Yaani hadi dada kabisa anajua kabisa wewe umeshabadilika, yaani unaonekana kama shoga kaka.
Mimi nilitaka uniruhusu niwapelekee moto na vumbi la mkongo. Kwa nini mkuu wewe unanizuia?
Sasa nisikilize. Hiyo sijui kuwapelekea moto vumbi la mkongo. Sasa nataka kwamba uende ukatumia hilo hilo kupambana ili ulete hapa kibuyu cha asali.
Naamini mkuu hawaniwezi. Kinachoniuma zaidi wanaanza kunitishia maneno. Hivi mimi yule mwenye kitambi na kunitishia yule? Yule naenda na la mkongo tu yule.
Sawa. Jaribu. Nenda ukapambane. Lakini sidhani kama utaweza. Sio kirahisi rahisi. Sawa. Nenda ukapambane.
Shoga yangu, hayo maneno unayosikia huko mtaani kuhusu wewe, nimeamua tu nije nikwambie, sitaki kukaa nalo hapa. Nasikia wewe ni mchawi na sio tu mchawi, ila ni mkuu wa genge la wachawi. Hivi nayasikia ya kweli au shoga yangu?
Umetumwa eh? Hivi ukiniangalia mimi na wachawi tunafanana? Yaani mimi na wachawi ni vitu viwili tofauti. Halafu sitaki kuniharibia siku, sawa? Hao walokutuma waambie wajipange upya. Sitaki maneno. Kama umesikia rudisha huko huko. Na usitaki kunitibua. Oho.
Lakini shoga yangu, sio kwa ubaya. Nasikia hata yule mdogo wako Kazuzumbwi, wewe ndo umemfanya awe shoga.
Ndo alivyokuambia kwa mdogo wangu mimi kaleti. Sasa ni hivi. Labda wewe ndo uwe mfano. Nikuchukue mguu wako mguu wangu mpaka kwa wale mdogo wangu ili tukampime tujue ameleft au la. Unaonaje? Halafu unajua wewe ukiangalia, yani nikikuangalia wewe hukupaswa sasa kunifanyia kitu unachokifanya sasa hivi. Yaani ndio ulikuwa unatakiwa upande wangu mimi. Lakini ukaenda kusanya kijiji kwa mkaungana, yani wewe wakakutuma kama chambo. Si ndio?
Shoga yangu, yamekuwa hayo. Mimi nimekuletea tu haya maneno nimeyasikia mtaani. Ila kama unaona nimekosea basi acha niende.
Yaani mtu unaacha kutafuta lishe ujue unanenepa vipi unaanza kutafuta maneno ya watu. Ila asilimia nyingi sana ya waambia anakuwa mbaba umekauka muone. Eh? Ana kulikoni?
Nataka kibuyu.
Umetumwa?
Mkuu ameniambia nije nichukue kibuyu. Kwa hiyo nakiomba hicho kibuyu.
Chukua.
Zainabu, usinifanyie hivyo mwenzako. Kwanza hivi unajua kama mapenzi na uchawi ni vitu viwili tofauti, hata viingiliani? Sawa, mi na wewe ni wachawi na kikundi changu na kikundi chako tuna uhasama, si ndio? Lakini mi naona tu haiathiri mapenzi yetu. Nikubalie basi mwenzako.
Ujue mimi kati ya ndoto zangu ni kupata mtu kama wewe, na nahisi nikikupata kila kitu nitakuwa nimetimiza hapa dunia. Maswala ya vibuyu tuachie hao wenyewe ambao hawajui utamu wa dunia. We twende na mimi tu enjoy, eh? Nikupatie penzi mdabwiliko mdabwiliko, yani hilo penzi unakuwa yani unalitafuna kama chakula. Pale nakuja nakuuliza mama, umekula? Unasema sijala, na mimi nakujipa, yani mimi nakujipa wewe mzima mzima, unashiba. Sasa mapenzi kama haya ndo mazuri. Afu ujue mimi nyumbani ukoo wetu ni wa mapacha, yaani nikikupata wewe mimba ya kwanza mapacha watatu. Mi nataka tu busu, sawa mama? Ah, nikisi nipige busu takatifu anaita.
We kinega wewe.
Nyankunya, nimekuita hapa, nataka tuongee kama watu wazima. Kijana wangu mpaka sasa hivi yupo amelala, yuko mahututi sana, na anakuita sana wewe, jina lako Nyankunya, Nyankunya. Hivyo basi nimejaribu kufanya process ya kuweza kumrudisha kwenye hali yake, imeshindikana. Nilichokuwa na kihitaji kwako, nilikuwa naomba uweze kumsaidia huyo kijana aweze kurudi kwenye hali yake. Uhasama wetu sisi ubaki vile vile kwenye kibuyu, usije ukaingilia mpaka kwenye masuala mengine ambayo hayahusiani. Kwa hiyo Nyankunya, naomba unielewe sana nilichokuwa na kihitaji kwamba uweze kumtibu huyo kijana narudi kwenye hali yake.
Nisikilize kwa makini. Kijana wako kilichomponza ni kielele chake. Sijui unanielewa? Ishu ni ile ile ya kuhusu kibuyu. Ananifuata hadi kwangu kuja kunitishia maisha mtoto mdogo kama yeye anitishia mimi maisha. Mtoto hata kozi ya uchawi yenyewe hajamaliza. Anataka kuja kushindana na mimi? Kila kilichompata tu ndio anachostahili.
Yule kijana kweli ni mdogo, na naamini kwamba huyo kijana hawezi kupambana na wewe. Ndio maana niko hapa kwa niaba ya kukuomba kwamba uweze kumrudisha kwenye hali yake. Lakini kama utakuwa umedhamiria vita, basi na iwe vita tu.
Ndo nini tena hiki?
Amna, alikuwa ananitongoza huyu.
Eye, eye. Wawe mchamba nini tena? Wewe mshamba vipi nakuuliza mbona hivyo? Wa huyu mzima huyu?
Huyu mzima bwana, nilikuwa naongea naye vizuri tu hapa sasa hivi hapa.
Oa, hebu sikia nikwambie mwanangu. Oa, huyu hapa mchumba wangu afu mwanangu namuelewa kichizi unajua. Afu kwenye mbingo zangu nataka nikuone wewe mshamba, unataka busu wewe, unajua busu wewe. Watakuja nikupige busu ya mapanga kwenye mashavu yako wewe mwewe wewe. Oa, unachokitafuta mwanangu utakipata. Hii namba nyingine mzee. Sura sio roho. Wewe mjinga, kwanza changanya mbaliga hapa. Ondoka mzee. Hii vipi? Mwaka chizi. Changanya matako hayo.
Unyama ni mwingi. Kama uko tayari kwa vita, hakikisha unaweza kupambana na hiyo vita yenyewe unayoitaka. Sawa? Sababu siwezi kuharibu mabomu yangu mimi niliyoandaa kwa muda mrefu kwa watu wadogo kama nyinyi. Hakikisha huo una uwezo kunisumbua kidogo at least. Hata nikasumbuka naye kwa kumia. Si unanielewa? Kawaambie nao vyagoenzia ambao hawajamaliza hata kozi. Huu mziki hakuna mbwa yoyote anayeweza. Nadhani unajua vizuri, sio mgeni na nini. Usizani kama nimebadilika.
Sasa mimi nakujibu kama mimi sasa ndo nimeshaamua kwamba kibuyu sitoi, pia huyo mgonjwa wako simponyeshi. Naitaka hiyo vita. Nimejipanga. Ile vita ya kijani, ya njano, ya bluu, zote nazimudu. Hakuna vita yote inayosumbua. Yaani nyinyi, wewe ambaye huna nyama, cha kwanza, hata rangi yenyewe umenyima. Ukanisumbua nini?